Nini hukmu ya uchawi katika Uislamu? Hukmuhu kufrun wa ishrakun billah. Uchawi hukmu yake katika Uislamu ni ukafiri ulio wazi kabisa, ni kukufuru kuliko wazi kabisa, na ni shirki nzito katika shirki zote.
Kwa ndugu zangu Waislamu, sasa mti huu unatakiwa uzamishwe hapa kichwani, ili ukishazama hapa kichwani huyu jamaa.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, kafani fakhran an akuna laka abda وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وأستاذنا وشيخنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ama maudhuu khutbatina alyawma, kama wa'adtukum fi aljum'ati almadiya, innana sanaishu ma'a as-sihri fi al-islam. Ndugu Islam, ama anwani ya khutba yetu ya leo, kama ambavyo nimepata kuwaahidi Ijumaa iliyopita, namshukuru Allah aliyeniwezesha kuweza kutimiza ahadi yangu hiyo, na ninamuomba aendelee kunitia nguvu na taufiki nikiwa juu ya mimbari hii tukufu katika kuiwasilisha mada hii nzito kabisa kwenu nyinyi, itoke moyoni mwangu na iende kukita katika nyoyo zenu. Ubaya na madhara na hukumu ya uchawi katika Uislamu. Uislamu una mtazamo gani juu ya uchawi? Uislamu unasemaje juu ya kuwepo kwa uchawi? Kabla ya kutoa chochote, fama huwa sihru walimadha sumia bidhalika. Kiswahili ni uchawi, Kiarabu ni asihru. Kwa nini imeitwa kwa jina la asihru, jina la uchawi? Na nini maana ya asihru? Yaqulu ulamau lumma, السحر عمل يتقرب فيه إلى الشيطان. Wanawachuoni wa Kiislamu katika kuielezea na kuifafanua uchawi wakasema uchawi ni kazi maalum, ni amali maalumu inayompelekea kiumbe yule kujikurubisha kwa shetani. Wakasema tena, wa aslu sihri sarfu shay'i an haqiqatihi, na asili ya uchawi ni kubadilisha kitu katika taswira yake ya uhakika. Wakasema tena, asihru ibaratun amma khufiya walutifa sababuhu. Uchawi maana yake ni usiri. Uchawi maana yake ni kitu kilichojificha. Uchawi maana yake ni kitu kinachotendwa usiku wa manane kwa siri ya hali ya juu. Liannahu yahsulu biumurin khafiyatin la tudraku bilabsar, kwa sababu ni tendo baya linalotendwa katika upweke mbali kabisa na macho ya wanadamu. Wasihru ittifaqun kabirun baina sahirin wa shaitan. Hakuna mkataba katika dunia hii, mkataba iliyokuwa kubwa, mkataba uliokuwa mzito kama ule ambao mwanadamu mchawi anaingia na shetani. Uchawi maana yake tena ni mkataba baina ya mchawi na shetani. Hakuna uchawi unaoweza kufanya kazi au kuendelea au kufanikiwa pasina msaada wa shetani au jini. Wakasema wanawachuoni, fala sihra illa bisti'anatin min shaitan, hakuna uchawi unaodumu isipokuwa ule unaotokana na kampani ya shetani. Wala shaitana yakhdumu insanan illa bishurutin, na hakuna shetani yoyote Jini yoyote katika ulimwengu huu, katika ulimwengu wa kimajini, ambaye yuko tayari kumtumikia na kumhudumia mwana wa Adamu isipokuwa kwa masharti yaliyo mazito. Miongoni mwa masharti ambayo shetani au jini anampa mwanadamu pindi anapotaka kuwa gwiji, anapotaka kuwa mchawi, miongoni mwa sharti anazompa, miongoni minha an yaj'ala hidhaahu min almushafi sharifi wa yadkhula bihi alkhala, aende akashoneshe viatu vya msahafu, yani Qur'ani yale makaratasi apeleke mashine maalumu na atengeneze viatu. Soli ni Qur'ani na ngozi ya juu ni Qur'ani, iwe sandals au iwe moka au viatu vya aina yoyote, viatu vyako viwe vya Qur'ani tupu, kisha ingia nayo chooni. Na kila mwanadamu anapofanya tukio la hatari la kumkufuru Mungu, tukio linalomweka mbali na Mola wake, anapolitenda ndipo shetani anakuwa besti wake. Au anaweza akamwambia an yaktuba ayatin quraniyatin biawsakhin wa dami lhaidh. Au anaweza akampa sharti, unataka nikuhudumie. Kuna namna ya kumwita jini kwa mujibu wa wachawi, na alhamdulillah wanawachuoni wa Kiislamu wametufundisha jini hauwezi kuitwa isipokuwa kwenye kiza kinene, kwa kutamka maneno ya kujipendekeza kwake na kumpigia magoti na kumnyenyekea na kuwasha baadhi ya vitu vinavyompelekea kuja haraka. Anaweza akamwambia atakapokuja, sharti langu moja tu, sitaki viatu vya Qur'ani, niandikie Suratul Fatiha kwa damu ya hedhi, ukilikubali mimi ni mtumishi wako. Au anaweza akamwambia niandikie Qur'ani kinyume nyume, nyume mbele na mbele nyuma. Au anaweza akamwambia chukua udhu kwa mkojo umswalie Mwenyezi Mungu rakaa mbili ukiwa uchi wa mwili. Na wanadamu namna wanavyotisha, wako tayari kutekeleza hayo yote, ili mradi awe mfalme au mtu mwenye matukio maalumu katika dunia hii, pindi atakapompata yule jini makata au makatani au jabari au sharifu au kadhalika na majina mengine. Au anaweza akamwambia sharti langu ukae na janaba siku 40, hamna kukoga. Au anaweza akamwambia nichinjie mnyama usitaje jina la Allah. Washaitanu la yakhdumu linsana illa bimuqabil, mwanadamu shetani haiko tayari kumhudumia na kumtumikia mwanadamu isipokuwa kwa rushwa. Ndipo akasema wanawachuoni, wa kullama kana as-sahiru ashadda kufran kana ash-shaytanu aqraba wa akthara ta'atan lahu, kila mchawi anapofanya matukio mazito ya kukufuru ndipo shetani anakuwa karibu naye zaidi. Fasahiru washaitanu qarinani, mchawi na majini au mashetani ni marafiki wawili. Iltaqaya ala ma'siyati llah, urafiki wao umejengwa kwa msingi wa kumudhi na kumuasi na kumpiga vita yule aliyenyanyua mbingu saba bila ya nguzo. Fama hukmu sihri fi lislami ayuha almuslimu, nini hukmu ya uchawi katika Uislamu? Hukmuhu kufrun wa ishrakun billah. Uchawi hukmu yake katika Uislamu ni ukafiri ulio wazi kabisa, ni kukufuru kuliko wazi kabisa, na ni shirki nzito katika shirki zote. Wa hukmu taallumihi, na hukmu ya kujifunza uchawi. Maana wapo watu wengine wa dini wanakwambia jifunze ili ujue, lakini si kwamba uifanyie kazi. Kujifunza kwenyewe Uislamu unasemaje kujifunza kwa uchawi? Ala asahi qawli alulamai annahu kufrun billahi ta'ala. Wanawachuoni japo wameikhtilafiana na kuna kauli nyingi, kauli yenye nguvu na sahihi zaidi, kujifunza kwenyewe tu ni kutoka katika Uislamu. Qala ta'ala, sura ya pili aya ya 102, Qur'ani inamtakasa nabii wa Mungu Suleiman ikasema, wama kafara Sulaimanu, na wala hajakufuru nabii wangu Suleiman, walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndio waliokufuru. Kwa kitu gani? Yuallimuna nnasa sihra, kwa kile kitendo cha kuwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo kufundisha ni kukufuru na kujifundisha ni kukufuru kuliko wazi kabisa. Ewe ndugu Muislamu, aya iliyokuja katika Suratul Anbiya, Qur'an nasema atatuna sihra wa antum tubsirun, mna nini wanadamu? Mnajaribu kujiingiza kwenye uchawi na kuiendea wakati mnashuhudia uongo na mazinga ombo ya uchawi. Mwanawachuoni moja maarufu kabisa Alhafidh Ibn Kathir, wakati wa kutafsiri aya hii akasema, fi hadhihi alayati alkarimati tashbi'un litaallumi sihri. Katika aya hii kuna makemeo makubwa kabisa na makatazo ya kujifunza uchawi. Mmoja katika wema waliopita anaitwa Juraij, wakati anatafsiri wale walioleta uchawi ulimwenguni, aya ya 102 sura ya pili Al-Baqara, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Qur'an inasema hao walioleta uchawi hawamfundishi mtu yoyote uchawi ule isipokuwa wamwambie ya kuwa usikubali kujifunza, sisi ni mtihani tu tumeletwa kwenu, usikubali kukufuru. Wakati anatafsiri Juraij anasema la yajra'u ala sihri illa kafirun, hakuna anayejipeleka na kujidumbukiza katika kuifuatilia na kuijua uchawi isipokuwa mtu aliyetoka katika Uislamu. Tutajua hapo mbele biidhni alladhi rafaa samaa bila amad, uchawi ulianza wakati gani na kina nani wameleta. Alimamu Nawawi katika kujifunza kwa uchawi, maana vitabu vya kichawi vimekithiri katika ulimwengu wa Kiislamu, nasi kama mashekhe na maustadhi tunavyo tele majumbani, akina Shamsul Maarif, akina Saatul Khabar. Watu wameshika vitabu vile, badala ya kushika kitabu cha hadithi, kitabu cha tauhidi, cha sira, akapata ya kwake, anaingia mule. Matokeo watu wa dini wanatuhumiwa, asilimia kubwa ni watu wanaojihusisha na maswala yale kwa sababu ya kutafuta maslahi mawili matatu ya kidunia. Hivi ndivyo tunavyotuhumiwa kama viongozi wa dini. Sasa Alimamu Nawawi anasema amalu sihri haramun, kazi ya uchawi ni kazi iliyokuwa ya haramu kabisa. Wa huwa min alkabairi, na uchawi ni katika madhambi makubwa kabisa. Aaddahu sallallahu alayhi wasallam min as-sab'i al-mubiqat. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam uchawi aliipa nambari 2 katika madhambi 7 yenye kuangamiza, pale aliposema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni madhambi 7 yenye kuangamiza. Akataja nambari 1 al-ishraku billah, kumshirikisha Allah. Akataja nambari 2 wasihru, na kufanya uchawi au kufanyiwa. Akaendelea Alimamu Nawawi akasema wa amma taallumuhu wa ta'limuhu faharamun, ama kujifunza na kuifundisha ni haramu kabisa. Katazame katika sharhu sahihi Muslim linawawi mjaladi wa 14. Njoo sasa Bwana Mtume Muhammad, sikiliza anavyowachambua wachawi na kukuzindua namna ya kumjua mchawi. Akasema man iktabasa shu'batan minan nujumi iktabasa shubatan minas sihri, yoyote atakayejifunza ilmu ya nyota hata walau ikawa ndogo kupita kiasi, hakika amejifunza sehemu ya uchawi.
Na akasema katika hadithi nyingine, hii inanigusa mimi na wewe pengine, akasema laisa minna, hayuko pamoja na mimi Muhammad, simtambui, simjui na sitomjua duniani hadi akhera. Watu wa aina tatu: man tatayara au tutayira lahu, yeyote atakayeamini mambo ya nuksi, atakayemwona ndege akasema ndege yule wa nuksi, anayeamini hivyo na anayewaambia watu hilo. Ndege bundi ukimwona tu nuksi kaleta taarifa ya kifo. Ndege kunguru akija kuna mwizi ataingia. Atakayeamini kwamba kuna nuksi kupitia kwa viumbe au kwa wanyama au ndege, au kuna ndege wa nuksi, masala ya nuksi, atakayeamini hayuko pamoja na mimi. Au takahana au tukihina lahu, na hayuko pamoja na mimi yoyote atakayefanya ukuhani au akafanyiwa, au sahara au suhira lahu, na hayuko pamoja na mimi atakayefanya uchawi au akafanyiwa. Muhammad anasema hataona uso wangu siku ya mwisho. Akasema waman ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Akamalizia kwa kusema na atakayemwendea kuhani akamwamini yale aliyomwambia, huyo kayakufuru yote yaliyoteremshwa juu ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katazame katika kitabu cha Al-Imamu Al-Bazzar, kitabu maarufu kinachoitwa Kashful Astar. Na sio hilo, katika riwaya nyingine iliyokuja katika vitabu vya Sunan anasema man aqada uqdatan wa nafatha fiha faqad sahara, mwenye kutengeneza mafundo bimaana uchawi, akapuliza fundo lake lile, hakika tayari kafanya uchawi. Waman sahara faqad kafara, na yoyote mwenye kufanya uchawi katoka jumla jumla katika Uislamu.